Tukae katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu akubariki sana. Hongera sana kwa kuwahi na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu kwa wale ambao walikuwepo jana. Kuna somo ambalo tumeanza jana linasema omba vizuizi viondolewe katika lango lako la kufanikiwa ili ufanikiwe. Omba vizuizi viondolewe katika lango lako la kufanikiwa ili ufanikiwe. Na tunasimamia kitabu kile cha Amos, kitabu cha Amos ile sura ya 5 mstari wake ni wa 12, lakini pia na kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 mstari wa 8. Kitabu cha Amos ile sura yake ya 5 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa, ninyi mnaowaonea wenye haki, mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao. Anasema, maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa, ninyi mnaowaonea wenye haki. Hebu sema, ninyi mnaowaonea wenye haki. Anasema mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao, na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao. Kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 23 mstari wa 8, kitabu cha Kutoka 23:8, maneno ya Mungu yanasema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Anaposema rushwa inapofusha macho, hana maana kwamba mtu anapopokea rushwa macho yake yanapasuka na anakuwa haoni, ila rushwa huwa inaambatana na roho ambayo inamfanya mtu asitende sawasawa pale anapotakiwa kutenda sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo mtu anatakiwa kutoa haki, rushwa inapopita, unaweza ukamkuta yule msimamizi wa haki anabadili haki. Kwenye Amosi anasema mnageuza maneno ya wenye haki, mnafanya isiyo ya wenye haki. Jana nilisema lengo la somo hili ni mambo manne. Jambo la kwanza ni kukupa ufahamu juu ya mambo mawili muhimu Kufahamu kuhusu malango za kufanikiwa ni kukupa ufahamu juu ya mambo mawili muhimu kufahamu kuhusu malango za kufanikiwa. Na katika jambo hili jana nilisema jambo la kwanza muhimu kufahamu ni kwamba hakuna lango la kufanikiwa kimwili au kiroho lisilo na upinzani. Hakuna lango la kufanikiwa kiroho au kimwili lisilo na upinzani. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 18, kuna maneno Yesu aliwahi kuzungumza pale. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 18, maneno ya Mungu yanasema namna hii: nami nakuambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Jana nilikwambia maneno niliyofuata hapa ni haya yanayosema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na nikasema kwamba lazima kwenye pointi hii au kwenye maneno haya ujiulize swali, kwa nini Yesu hakumwambia Petro kuzimu haitalishinda kanisa? Kwa nini anamwambia malango ya kuzimu haitalishinda kanisa? Yesu anaposema malango ya kuzimu anamaanisha vita ya kanisa na kuzimu iko kwenye malango ya kuzimu, sio kuzimu iko kwenye malango yake. Kwa nini malango? Ni kwa sababu lango ni kizuizi, lango ni njia, na ile njia ina walinzi. Unapozungumzia kuzimu katika ulimwengu wa roho, ni eneo ambalo linahifadhiwa mali au hazina za wenye haki zilizoibiwa. Ndio maana maandiko yanasema wazi kwenye kitabu cha Isaya, nitakuonyesha hazina zilizoko gizani. Gizani kinakozungumziwa ni kuzimu. Na unapotaka kwenda kutoa zile hazina zilizofichwa, ni lazima kwanza ushinde vita ya mlango. Lazima upambane na walinzi wa kuzimu uwashinde, ndipo utakapoingia ndani na kwenda kuchukua kilichofichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 12, kitabu cha Mathayo sura ya 12, kuna maneno mazuri. Sura ya 12 mstari ni wa ile wa 29. Mathayo 12 mstari wa 29, maneno ya Mungu yanasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoteka nyumba yake. Mtu anawezaje kuteka nyumba ya mwenye nguvu asipomshinda kwanza yule mwenye nguvu? Haleluya! Anachomaanisha ni kwamba unapotamani kitu chochote kile au unapotaka kitu chochote kile, lazima uelewe kwamba hicho unachokitaka kina vita yake, na lazima uelewe kiwango cha vita inayotokana na kile unachokitaka. Jambo la pili ambalo jana nilisema ni hili: ukubwa wa vita katika lango la kufanikiwa kunategemea thamani ya kile kilichoko katika mlango.
Ukubwa wa vita katika lango la kufanikiwa kunategemea thamani ya kile kilichopo katika mlango huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikasema ukitaka kuelewa hiki ninachokizungumza, tafuta dhahabu au mtafute dhahabu, alafu muulize kwa nini huwa wewe ni ngumu kupatikana. Atakwambia ni kwa sababu ya thamani yako. Chochote kenye thamani huwa hakipatikani kirahisi. Chochote kinachopatikana kirahisi huwa hakina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinachopatikana kwa urahisi hakina thamani, lakini chochote chenye thamani huwa inapatikana kwa ugumu, haupatikani kiurahisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyo maana fedha iliyobeba hatima ya elimu ya watoto wako ni ngumu kupatikana, kwa sababu ukipata fedha ya kupeleka watoto shule, watoto wakipata shule, umetengeneza maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo kupata hiyo fedha ni ngumu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Unaweza ukapata, lakini usidhani kama utapata kwa njia rahisi. Utapata kwa ugumu, utapata kwa kupambana, utapata kwa kung'ang'ana. Kwanza inayotumika kama vizuizi katika lango la kufanikiwa ni roho ya hofu. Roho za hofu ndiyo inayotumika kama vizuizi kwenye lango la kufanikiwa kwa watu. Wengi hawashindwi kwa sababu hawawezi kufanya kile wanachokiona wafanye, lakini wengi wanahofia kufeli. Wengi huwa wanaogopa. Maana yake wanapotaka kufanya kitu, kuna kitu ndani yake ni lazima imsemeshe kwa habari ya hicho anachotaka kufanya. Sasa sauti itakayokuja juu yako, juu ya kile unachotaka kufanya, ndiyo itakayoamua ndani yako kiingie ujasiri ya kufanya unachotaka kufanya, au kiingie hofu kitakazokufanya usifanye unachofikiria kufanya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie tena. Ngoja nirudie tena. Unaweza ukakaa ukafikiri nini ufanye ili ufanikiwe mahali, ili usogee mahali kimaisha, ili Mungu aitumie kile unachotaka kufanya kukupeleka hatua nyingine. Lakini kabla hujafanya unachofikiria kufanya, ni lazima kuna sauti itakuja kwako, na hiyo sauti itakayokuja kwako itatengeneza vitu viwili ndani yako. Kama ni sauti ya kukujengea ujasiri ndani yako, atakujengea ujasiri juu ya hilo jambo unalotaka kufanya. Na akikujengea ujasiri juu ya hilo jambo unalotaka kufanya, utajikuta unafanya hicho kitu bila kuogopa, kwa sababu kuna sauti ilitangulia wakati ulipofikiria kufanya hilo jambo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini pia inaweza ikaleta hofu ndani yako, kama sauti iliyokuja ndani yako kupitia kule kufikiri kufanya hicho kitu ni sauti ya hofu. Kama sauti ya hofu imekuja ndani yako, itakupelekea uanze kuona mashaka ya kufanya kile kitu, na utajikuta unashindwa kufanya kile kitu kwa sababu kuna sauti imetangulia kupitia kule kuwaza kwako kufanya unachotaka kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Roho ya hofu. Roho ya hofu imewazuia wengi wasiolewe. Roho ya hofu imewazuia wengi wasioe. Roho ya hofu imewazuia wengi wasianzishe biashara. Roho ya hofu imewazuia wengi wasikope. Mtu amepata wazo zuri lakini hana fedha, akaambiwa kuna mahali unaweza ukapewa mkopo kwa ajili ya hicho unatokaka kufanya, lakini hofu, nitairudishaje hiyo hela? Ile hofu ikamzuia yeye kwenye kuthubutu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akazuia au akaufanya ashindwe kuthubutu mahali ambapo pengine angethubutu angefanikiwa. Pengine angethubutu angefanikiwa. Roho ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 21. Kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wake ni wa 18 mpaka ile wa 20. Kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 18 mpaka 21, maneno ya Mungu yanasema 18, anasema hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asiuone kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu. Hebu sema walistaajabu. Hebu sema walishangaa. Walistaajabu akisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mkiwa na imani msipokuwa na hofu, mkiwa na imani msipoogopa, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, litatendeka. Hebu sema litatendeka. Anasema akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, msipokuwa na hofu, msipokuwa na uoga. Haleluya. Yesu anachojaribu kuwaambia wanafunzi wake hapa ni kwamba mkinitazama mimi sio kwamba nimewazidi kiwango cha imani. Halo, hebu nipungie mkono namna hii. Mkinitazama mimi sio kwamba nimewazidi kiwango cha imani, ndio maana nimeweza kutamka neno juu ya mtini na mtini ikanyauka. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nimewazidi, nao ni hofu. Ndani yangu sina hofu. Jina la Yesu libarikiwe. Ninyi mnaweza mkatamka hilo hilo nililolitamka, neno lile lile nililolitamka mimi na wewe unaweza ukatamka, lakini kuna uwezekano ya kuto kutendeka kile kilichotendeka kwangu mimi kwa kutamka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kutamka kwako kimeambatana na mashaka, kimeambatana na maswali. Kuna maswali magumu unajiuliza, itakuwaje? Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Roho ya hofu. Hofu ni mbaya, hofu ni mbaya, na Mungu aniondolee na akuondolee hofu na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Mathayo 25:14. Mathayo 25:14 mpaka 30 anasema, Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Hebu sema kwa kadiri ya uwezo wake. Hebu sema kwa kadiri ya uwezo wake. Angalia anachosema. Anasema kwa kadiri ya uwezo wake, si kwa kadiri alivyopendezwa moyoni, kwa kadiri ya uwezo wa kila mmoja. Kila mmoja alipewa kinacholingana na uwezo ulioko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaangaliwa, kuna vigezo vinatazamwa. Unastahili mkopo wa milioni 50, utapewa. Kuna vigezo unatazamwa, ustahili mkopo wa shilingi milioni 2, unastahili mkopo wa 50,000, unapewa kulingana na vigezo vyako, kulingana na uwezo wa kwako. Biblia inasema huyu msafiri mfanyabiashara aliwapa hao watu wote watano, kila mtu kulingana na uwezo wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwapa ili wale, aliwapa mtaji. Hebu sema mtaji. Hebu sema mtaji. Aliwapa mtaji wa biashara. Kila mtu alipewa. Kuna ambaye alionekana uwezo wake wa kibiashara au ufahamu wake juu ya biashara ni kubwa kidogo, akapewa talanta 5 au akapewa shilingi 50,000. Mwingine akaangaliwa akaonekana uwezo wake ni mdogo kuliko huyu, akapewa 3. Mwingine akatazamwa akaonekana huyu naye mdogo, akapewa 2. Mwingine akaonekana huyu ni mdogo zaidi, akapewa 1. Na yule msafiri akasafiri, akawaacha hawa watu wote, kila mtu amewekewa mtaji kwenye mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kila mtu aliyepewa mtaji katika hawa watu wote, watu watatu waliweza kuifanyia kazi ile mbegu waliopewa na ile mbegu ikazaa. Lakini kuna mmoja akaogopa. Hebu sema akaogopa. Hebu sema akaogopa. Akaona hofu, akaona mashaka, akaenda kuficha. Sio kwamba alikula, akaenda kuficha. Yaani unatoa hela benki kwa ajili ya biashara, alafu unarudisha benki ikalale. Isubiri siku ya marejesho upeleke rejesho. Jina la Yesu libarikiwe. Unakopa hela kwa ajili ya biashara, alafu unachukua ile hela wakati ikiwa kwenye mikono yako, ukaanza kufikiria, hivi hii hela nikiifanyia hii biashara sitapotea? Ili nisije nikapata shida baada ya hii hela kupotea, haja nihifadhi hii hela benki mpaka siku ya rejesho ni urejeshe ile hela. Ikiwa hivyo hivyo. Hebu sema roho ya hofu. Sema roho ya hofu ni mbaya. Haleluya. Biblia inasema yule aliyepewa talanta 2 alienda kuhangaisha ile talanta yake na akazalisha. Aliyepewa 3 alienda kuhangaikia talanta zake 3 akazalisha 3. Aliyepewa 5 alienda kuhangaisha zile 5 akaleta 10. Yule aliyepewa 1 akaenda kuficha, aliurudisha ile ile moja. Angalia Biblia inachosema. Anasema hata alichokuwa nacho yule bwana msafiri akasema mnyang'anyeni. Kwa nini? Mwenye nacho ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa hata kila alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii.
Nilikupa uifanyie kazi, hukuifanyia kazi, na nilikwambia na riba utakayorudisha. Haijalishi hiyo hela umeenda kufanyia kazi, haijalishi haujaufanyia kazi, mimi nimeshafanya kazi kwa hela yangu baada ya kukupa na riba yake. Nachojua, rudisha hela zangu na riba yake. Umezalisha au hujazalisha hainihusu, kwa sababu kilichokuzuia usizalishe sio mimi, ni hofu yako. Ukisema sijazalisha kwa sababu ni kidogo, mbona wengine walipewa vidogo na wamezalisha? Wewe ulishindwa nini kuzalisha kulingana na kiwango nilichokupa? Bwana Yesu asifiwe. Ukisema kwamba wale uliwapa kubwa, niliwapa kubwa kulingana na uwezo wao. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Roho ya hofu ni mbaya, ni mbaya, na Mungu akuepushe nayo katika jina la Yesu. Kwenye malango yako ya kufanikiwa, Mungu akuondolee hofu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nataka nisogee mbele kidogo. Tunaangalia roho zinazotumika kama vizuizi katika malango ya kufanikiwa, ambao jana nilisema roho namba 1 ni roho ya hofu. Roho namba 2 ni tafsiri mbaya juu ya changamoto katika lango la kufanikiwa. Tafsiri mbaya juu ya changamoto katika lango la kufanikiwa. Andika hivyo hivyo, tafsiri mbaya juu ya changamoto katika lango la kufanikiwa. Tafsiri mbaya juu ya changamoto katika lango la kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoshinda changamoto hawashindi changamoto kwa sababu hawakukutana na changamoto. Halo, kuna mtu ananielewa? Wanaoshinda changamoto hawashindi changamoto kwa sababu hawajakutana na changamoto. Wanashinda changamoto kwa sababu ya tafsiri yao juu ya changamoto. Kuna watu wakikutana na changamoto wanaona matatizo kwenye changamoto, wanatafsiri changamoto kama matatizo. Lakini kuna watu wakikutana na changamoto wanatafsiri changamoto kama fursa. Hujanielewa anachosema? Ngoja nirudie tena, ngoja nirudie tena. Kuna watu wakikutana na changamoto hawavitazami hizo changamoto kama matatizo, lakini wanatazama hizo changamoto kama fursa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Utanielewa vizuri nikikupa mfano huu. Siku moja mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa na kijana wake, msaidizi wake. Wakaja wanajeshi wakawazunguka. Alipowazunguka, yule kijana msaidizi wa Elisha akaona wale wanajeshi, akakimbia akaenda kumwambia baba yake wa kiroho, tumeisha. Haleluya, haleluya. Lakini angalia alipoenda Elisha akamwambia kijana, tulia, kijana tulia, maana tunaye Mungu aliye hai. Na hapa ndipo ninapotaka nionyeshe ya kwamba Mungu wangu ni mkubwa kuliko Mungu ya maadui zangu. Biblia inasema Elisha akamwomba Mungu, akamwambia mfungue huyu kijana macho apate kuona. Na ule kijana alipofunguliwa macho akaona jeshi kubwa katika ulimwengu wa roho aliyewazunguka wao. Fursa. Wewe unafagia kwenye baraza la nyumba yako, unachukua ile takataka uliyofagia, unatafuta mahali pa kumwaga, alafu kuna mtu ataleta gari, atakuja kuchukua hiyo takataka. Yeye alisema niitumie vipi uchafu ulioko mtaani kama fursa ya kupatia fedha? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Ni utumieje kama huku kwetu hakuna maji? Nitumie vipi hizi changamoto ya kutokuwa na maji mtaani kwetu kama fursa ya kupata hela kwa kutatua hii kero ya maji? Haleluya. Fungua kitabu kile cha Kutoka, ile sura ya 19. Nataka tuingie kwenye maombi. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 19 mstari wake ni wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasema, Kutoka 19 anasema namna hii: mwezi wa tatu baada ya kutoka Israeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakikabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita kutoka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya: mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa fungua tena Kutoka, fungua tena Kutoka ile sura ya 14, Kutoka ile sura ya 14, Kutoka 14 mstari ule wa 14 anasema Bwana, kuanzia ule mstari wa 9 anasema, Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote za magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lao na jeshi lake nao wakawapata, hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi kukabili Baal Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Hebu sema wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tuje tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia, msiogope. Hebu sema msiogope. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Nataka niulize swali. Wana wa Israeli wametazama nyuma, wakaona majeshi wa Farao wanakuja, au majeshi wa Misri wanakuja, na wakaangalia mbele yao wakaona bahari, hawana mahali pa kupita. Na hawa watu wanaona haya, wanaona haya, sio kwamba mabaya yatakayotokea itawahusu wao tu, lakini itamhusu na Musa pia. Swali, nini kimewafanya mtazamo wao iwe tofauti? Mtazamo ya wana wa Israeli na Musa iwe tofauti ni kitu gani? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu kama Farao angefika, asingeanza kuwaua wana wa Israeli kwanza kabla ya kumtanguliza Musa.
Lakini wale ambao wanajua kwamba sisi tunaongozwa tu ndio ambao wamejawa na hofu mkubwa kuliko yule ambaye amefanyika sababu ya wale watu kutoka Misri. Kitu gani kimewafanya wana wa Israeli wao waseme tunakufa jangwani? Kufa wameiona wapi? Mauti wameionea wapi? Na kwa nini Musa anawaambia msiogope kwa sababu hamtakufa, mtamuona jinsi Mungu atakavyokwenda kuwapigania ninyi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Utofauti ya hawa watu walikuwa kwenye tafsiri ya kile walichokuwa wanakiona. Wana wa Israeli walipokuwa wanawaona wale jeshi wanakuja, walitafsiri kuwa hapa hakuna namna, hapa ni kufa, hapa hakuna njia. Lakini Musa alipowaona Wamisri anakuja, tafsiri iliyokuja haraka haraka, mazingira kama haya ndiyo mazingira ambayo Mungu wangu huwa anapenda kujifunua. Katika wakati mgumu wa namna hii, ndio wakati ambao Mungu wangu huwa ndiye anapenda kutumia kuonyesha makubwa ambao watu hawajawahi kuiona wakifanyika. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Tafsiri mbaya juu ya changamoto unazokutana nazo katika lango lako la kufanikiwa. Fikiri kama Musa angeungana pamoja na Waisraeli kwenye kuomboleza na kuwa na mtazamo ule ule ambaye na Waisraeli walikuwa nao, nini ingetokea? Wale watu wangekufa. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba alikuwepo mtu mmoja ambaye alipata tafsiri nzuri ya haraka haraka ndani yake, akasema hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu aliwatuma watu waende wakaupeleleze nchi. Alipowatuma waende wakapeleleze nchi, Biblia inasema kwamba wale watu waliporudi, wapo watu ambao walikuja na tafsiri mbaya juu ya kile walichokiona, na wapo waliokuja na tafsiri nzuri juu ya kile walichokiona. Mimi na wewe tunaweza tukawa kwenye mlango mmoja wa kufanikiwa. Mimi na wewe tunaweza tukawa kwenye changamoto moja, lakini tofauti zetu ya namna ya kutafsiri ndio itakayonifanya mimi niwe tofauti na wewe. Pamoja na kwamba tunakutana na changamoto zinazofanana, namna nitakavyotafsiri hizo changamoto. Ukitafsiri vizuri hizo changamoto, Mungu atakuvusha. Ukitafsiri vibaya changamoto, utaangamia hapo hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka leo uende mbele za Bwana, uombe Mungu akupe uwezo wa kutafsiri vizuri changamoto unazokutana nazo kwenye hiyo biashara unayofanya, kwenye hiyo ndoa uliopo ambayo imekuwa vita kubwa, kila siku hulali, kwenye hayo magonjwa unayopitia. Nataka Mungu akupe tafsiri mzuri ya namna ya kutafsiri mahali unakopita. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hapo pagumu unapopita, Mungu akupe tafsiri mzuri. Mungu akupe tafsiri mzuri. Akupe namna fulani mzuri ya kutazama hizo changamoto kama fursa. Kama ni magonjwa, anza kuona ni fursa ya Mungu wako kudhihirisha uwepo wake kwenye maisha yako. Si umesema nimeokoka? Si umesema nampenda Yesu? Si umesema Yesu wangu anaweza? Si umesema Yesu wangu amefufuka? Si umesema nimeshahamishwa katika ufalme wa giza, niko katika ufalme wa Kristo? Kama unakiri hayo yote, sema leo kwenye hii changamoto ninazopitia hapa hapa ndio mahali nataka Mungu wangu afanye kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wengi, Mfalme Sauli alipomtazama Daudi, akamwangalia Daudi alipokuwa anasema anaenda kupigana na Goliati, akaangalia umri wake, Akaanza kusoma mazingira ambayo Daudi alikulia. Akasema huyu kijana hajawahi kujifunza jeshi, hajui kutumia kisu, hajui kutumia bunduki, hajui kutumia upanga, hajui kutumia chochote. Akamtafsiri Daudi jinsi alivyomtafsiri, akamwambia wewe ni kijana mdogo, ni afadhali urudi ukalale kwa baba yako. Haleluya. Lakini angalia Daudi alipokuwa anamtazama Goliati, akaanza kukumbuka matukio yaliyowahi kutokea katika maisha yake. Akaanza kumwambia mfalme, unaona mikono hii imemuua dubu, unaona mikono hii imemuua simba. Wewe jinsi unavyonitafsiri ni tofauti na namna nilivyo. Ninaye Mungu mwenye mamlaka, ninaye Mungu anayeniwezesha kufanya yale ambayo wengine wanashindwa. Ninapomwona Goliati ninaona kama kipepeo, hakitoshi hata kuingia kwenye mikono yangu. Tafsiri unavyotafsiri, lakini mimi ninavyotafsiri, hii ndiyo fursa ya Mungu wangu kudhihirisha uwezo wake, maana imetukanwa jeshi lake, na mimi nataka Mungu adhihirishe ya kwamba amechukia matusi ya Wamisri kwa Waisraeli. Haleluya, haleluya. Omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu akupe roho ya kutafsiri vizuri hizo changamoto. Acha kulia, acha kulia, najua inauma. Acha kulia, najua inaumiza. Acha kulia. Mungu akupe tafsiri nzuri itakayokunyamazisha. Haleluya. Nyamaza na Mungu atakupigania. Nyamaza na Mungu atakutetea. Simama na wewe utamuona Bwana. Usianze kuipa tafsiri yako ikupe kushindwa, lakini omba Mungu akupe tafsiri itakayokufanya ushinde. Haleluya. Kilichomfukuza Eliya mbele ya Yezebeli ni tafsiri juu ya waraka wa mauti aliandikiwa na Yezebeli. Yezebeli alipomwandikia Eliya, Eliya ni yule yule aliyesimama mbele ya manabii 400, mbele ya wanajeshi 400, mbele ya wanaume 400, akasimama na akawapiga wote. Alafu leo anapokea tu kabarua, alafu barua inamwamsha ofisini. Barua tu. Ayaya. Roho ya hofu mbaya. Haleluya. Mtu aliyesimama mbele ya wanaume 450 akawapitisha upanga kwenye shingo wote, alafu anapokea leo tu kawaraka wa mwanamke mmoja, tena sio mwanaume, mwanamke mmoja tu. Alafu mtu akakimbia. Nini kimemfanya akimbie? Tafsiri juu ya waraka aliyosoma. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema kwa ujasiri huu aliyoandika huyu mwanamke waraka huu, huyu mwanamke kilichoko ndani yake ni zaidi ya kile kilichokuwa ndani ya wale wanaume 450. Huyu simuwezi. Akakimbia. Mungu akupe tafsiri nzuri. Lakini angalia, Mungu anakuja anamkuta Eliya anamwambia acha ujinga, unafikiria kitu gani hicho? Mimi Mungu niliyekupa kushinda mbele ya wanaume 450 bado nipo hai. Haleluya. Jana alishinda kwa sababu ya tafsiri mzuri, leo anakimbia kwa sababu ya tafsiri mbaya. Simama kwa miguu yako. Mwambie Mungu akutakase. Mwambie Mungu akutakase pale ambapo umekutana na changamoto na ukatafsiri vibaya zile changamoto na ukajikuta unafeli, ukajikuta unashindwa kwa sababu ya tafsiri mbaya juu ya changamoto ulizokutana nazo. Kuna watu ambao wengine wamekimbia ndoa kwa sababu tu ya tafsiri yao mbaya juu ya changamoto. Wengine wamekimbia kazi ofisini na mpaka leo wanamlalamikia Mungu, anamwambia Mungu nipe kazi, na Mungu anakuambia nilishakupa kazi ukakimbia changamoto. Mahali ambapo Mungu alitaka kutumia hicho changamoto kudhihirisha uweza wake kwako. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaomba toba na rehema, e Bwana, kwa ajili ya tafsiri mbaya, pale ambapo Mungu nilitafsiri vibaya changamoto ambazo nimekuwa nikikutana nazo. E Bwana, nimetafsiri vibaya changamoto ambazo nimekutana nazo.
Katika biashara nimekutana nazo, katika huduma nimekutana nazo, e Bwana, katika ndoa nimekutana nazo, katika elimu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, ninaomba toba na rehema, e Bwana, ninaomba msamaha Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Takasa akili yangu e Bwana, takasa na mawazo yangu yaliyotafsiri vibaya hizo e Bwana changamoto ambazo umeachilia kwangu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Nimesahau ya kwamba hakuna mlango wowote wenye mafanikio ambaye haina changamoto, ambaye haina upinzani. Nilipokutana na upinzani niliukimbia mlango na bado ninahangaika. Ninasema Mungu nionyeshe mlango wa kupitia ili nifanikiwe, ya kupitia ili niponywe, ya kupitia ili niinuliwe. Lakini kila ninapoomba unaniambia rudi kwenye mlango, unaniambia rudi kwenye mlango, ule mlango wa kwanza ambaye nimekupa. Unatakiwa upige wale walinzi wote wa ule mlango washinde, ndipo utakapoingia na kufanikiwa. Rapasakaria Baba, ninaomba toba na rehema mahali ambapo e Bwana nimeukimbia mlango wangu kwa sababu ya changamoto, nimeukimbia mlango wangu kwa sababu ya changamoto. Inawezekana e Bwana mlango wangu wa kufanikiwa ilikuwa ni kilimo, lakini nimekimbia kilimo kwa sababu ya changamoto kwenye kilimo. Inawezekana e Bwana milango ya kufanikiwa kwangu ni biashara e Bwana, lakini nimekimbia biashara kwa sababu ya changamoto. Kumbe ulitaka e Bwana utumie huo mlango wa kilimo, utumie huo mlango wa biashara kwa ajili ya kuniinua, kwa ajili ya kubarikiwa. Raba sana rabakoria, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Mungu liye hai, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Nitakase, nioshe e Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu na katika damu ya Yesu na katika damu ya Yesu. Wakati hii e Bwana, kupitia neema inayopatikana katika msalaba, maandiko yanasema na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mungu, nikiwa katika mahitaji yangu sahi, ninakuja mbele za uso wako e Bwana, nikiwa nimebeba dua zangu, nikiwa nimebeba maombi yangu, nikiwa nimebeba sala zangu kwako e Mungu uliye hai, ninakuja katika jina la Yesu nikiomba e Bwana tafsiri mzuri itakayonipa kushinda juu ya hizi changamoto ambazo nakutana nazo. Nipe tafsiri nzuri juu ya changamoto hizi katika ndoa, hizi changamoto ambazo nakutana nazo katika biashara, hizi changamoto ambazo nakutana nao kule ofisini, hizi changamoto ambazo ninakutana nazo kutokana na magonjwa nilionao kwenye mwili wangu, katika jina la Yesu, hizo changamoto e Bwana, nipe Mungu aliye hai tafsiri mzuri juu ya hizi changamoto, tafsiri mzuri juu ya hizi changamoto, tafsiri mzuri. Rapasaka ya Baba. Wako waliokutana na changamoto ambazo ni ngumu kuliko changamoto ninazopitia, lakini wale wamefaulu kwa sababu walitafsiri vizuri hizo changamoto, walitafsiri vizuri hizo changamoto. Mimi nimebaki ninalia, ninasema mahali hapa ni pagumu, ninasema mahali hapa nimeshindwa. Oh, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo, nimesimama jioni ya leo nikiomba, ye Bwana, unisaidie tafsiri mzuri, unisaidie tafsiri mzuri juu ya changamoto ambazo Bwana ninakutana nazo kwa ajili ya watoto wangu, changamoto ambazo ninakutana kwa sababu ya ndoa, changamoto ambazo ninakutana nazo kwa sababu ya afya. Afya yangu imeharibikiwa, na kila nikitazama magonjwa nilio nao ninaona mauti badala ya kuona neema ya wewe kutumia, e Bwana, kujinufaisha, e Bwana, kujitambulisha. Ninapoangazama changamoto ambazo nakutana nazo kwenye kazi ya Bwana, ninaona kufukuzwa kazi badala ya Bwana ya kuona Mlango ule wa changamoto kama mlango unaotaka kutumia kwa ajili ya kujitambulisha kwa wale wasiokujua, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Biblia inasema Isaya nabii ukamtuma aende kwa Hezekia, na alipofika kwa Hezekia alimwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa maana utakufa. Hezekia akaona fursa, Hezekia akaona fursa, akageuka akamwelekea Bwana, akakwambia Mungu aliye hai, ninakataa mauti, ninakataa kufa, niongeze muda katika jina la Yesu. Biblia inasema ukamtuma tena Isaya, ukamwambia mwambia Hezekia, maombi yako yamesikiwa, dua yako imesikiwa, sadaka zako zimesikiwa. Oh, na leo ninakuongezea muda wa kuishi tena katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Kelebwe Bwana alipowaona wale watu wakubwa wanene walio warefu, akasema ya kwamba Bwana akiwa upande wetu tutawashinda. Wako waliosema hatutaweza, wako waliosema watu hawa ni warefu, watu hawa ni wenye nguvu, watu hawa wanajua kupigana. Lakini tafsiri nzuri juu ya taarifa ambazo hawa watu waliwaletea Israeli, taarifa iliyo njema iliwapelekea Waisraeli wakapigane na wakamiliki nchi na wakaishi kufanikiwa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Inawezekana ye Bwana, kuna changamoto ambazo ninapitia kwenye maisha, nimeenda kuomba ushauri kwa mtu nikapewa tafsiri mbaya, na ile tafsiri ikanifelisha, na ile tafsiri ikanifelisha, nikajikuta ninashindwa, ninajikuta nikakata tamaa, nikajikuta naona mauti, nikajikuta naona kushindwa. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, omba, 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 omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Piga hiyo sauti ambayo inakupa tafsiri mbaya juu ya hizo changamoto. Piga hiyo sauti, piga hiyo sauti, piga hiyo sauti inayokupa tafsiri mbaya juu ya hizo changamoto. Mungu anataka kutumia hizo changamoto kujifunua kwako, anataka kutumia hizo changamoto unazoziona kujifunua kwa familia yako, anataka kutumia hizo changamoto unazoziona kujifunua kwenye ndoa yako, kujifunua kwenye biashara yako, kujifunua kwenye afya yako, katika jina la Yesu. Piga hiyo sauti, piga hiyo sauti, kila sauti inayonipa tafsiri mbaya juu ya hizo changamoto ambazo Mungu anataka kutumia kwenye maisha yangu kwa ajili ya kujifunua kwenye maisha yangu, kwa ajili ya kujifunua kwenye biashara yangu, kwa ajili ya kujifunua kwenye huduma yangu, katika jina la Yesu. Hiyo sauti ninaupiga leo, ninapiga hiyo sauti, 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 napiga hiyo sauti. Kila tafsiri mbaya kwenye maisha yangu, kila tafsiri mbaya kwenye maisha yangu juu ya changamoto ninazokutana nazo, juu ya changamoto tunazokutana nazo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nafuta kila tafsiri mbaya, nafuta tafsiri mbaya, nafuta tafsiri mbaya, tafsiri mbaya kwenye maisha yangu, tafsiri mbaya kwenye huduma. Sioni watu wanaoomba, sioni watu wanaoomba, sioni watu wanaoomba, sioni watu wanaoomba, katika jina la Yesu. Kila tafsiri, kila tafsiri iliyoumiza maisha yangu, kila tafsiri mbaya iliyoumiza maisha yangu, katika jina la Yesu, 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 ninapiga kwa moto, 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 kwa moto, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tafsiri mbaya, achia, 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 achia hiyo tafsiri iliyotumika kama mlango ya kupeleka kufeli kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara, katika jina la Yesu ninapiga leo, ninapiga leo kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, Endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kupinga kila sauti, endelea kupinga kila tafasiri mbaya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, huku ukishughulika na vizuizi vyote vilivyokaa kwenye malango yako, vilivyosimama kwenye malango yako, vilivyokaa kwenye malango yako. Yamkini kuna vitu vimewekwa hapo, yamkini kuna mambo yamewekwa hapo, yamkini kuna nguvu za uchawi zimesimama kwenye malango yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kushughulika, endelea kushughulika, endelea kushughulika, endelea kushughulika, endelea kushughulika. Oh, kwa jina la Yesu, huo uovu ambao umesimama kwa jina la Yesu, huo uovu ambao umesimama kwa jina la Yesu, huo uovu ambao umesimama malangoni, umesimama malangoni, oh, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine ni magonjwa yamesimama kwenye malango, wengine ni dhambi imesimama kwenye malango, wengine ni ushirikina umesimama kwenye malango. Kataa, kataa, kataa hayo mabaya yote, kataa, kataa, kataa huo uovu wote, kataa, kataa, kataa hayo mabaya yote. Oh, kataa kwa nguvu, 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 kataa kwa nguvu. Omba kwa nguvu, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Kuna kitu kinatokea hapo, kuna kitu kinaenda kufanyika hapa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, nishinde katika jina la Yesu, nishinde
Kazana, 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 kazana. Oh, ipo damu ya Yesu, iachilie kwenye malango, iachilie kwenye malango, iachilie kwenye malango, iachilie kwenye malango. Hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hayo malango, kwenye hayo malango, malango ya baraka, malango ya baraka, malango ya baraka. Naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye malango ya huyu mama, kwenye malango ya huyo dada, kwenye malango ya huyo kaka. Oh, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Kazana, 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 usiombe kawaida. Kazana, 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 kazana. Kama kuna vitu vya kuvuta, wewe vuta viondoke, wewe ng'oa viondoke, wewe choma moto viteketee. Omba kwa silaha yoyote, tumia silaha yoyote, tumia silaha yoyote. Oh, tuna
katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu,
endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze kimya, usikae kimya, usinyamaze kimya, usikae kimya. Endelea kuomba,
katika jina la Yesu,
kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu kwa jina la Yesu. Raposhakataya,
Rapakuria Basaka,
malango yetu, natakasa malango yetu, natakasa malango yetu, natakasa
Rapakuria Basaka,
ewe kwenye lango, ewe pepo uliyekaa kwenye lango, toka nje, toka nje, toka nje,
katika jina la Yesu, jina la Yesu,
toka nje, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu,
Ni katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja mwenye imani aseme